Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imekasimiwa kukusanya maduhuli ya serikali, na tunasema kwamba kumekuwa na mafanikio katika eneo hilo pia, na mafanikio haya yameongeza kutoka makusanyo ya maduhuli kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 10.9, na hii imechangiwa na kwa kuwa serikali imekuwa na tengeneza mifumo ya tehama, lakini pia na kuwasogezea huduma, kwa hiyo inawarahisishia zaidi wananchi kuweza kupata huduma. Na pia katika hili ili kuendelea kumlinda Mtanzania na mionzi, pia tunasajili wataalamu mbalimbali ambao wana uwezo wa kutoa huduma za mionzi na kutengeneza na kukarabati vifaa mbalimbali vya nyuklia ili wasije wakadhurika katika kazi ambazo wanazifanya. Sasa ngoja nijikite kwenye mipango ambayo ipo. Tunaendelea kuwasogezea wananchi huduma, na serikali ya awamu ya sita katika mipango ilionayo ni kuendelea kuwasogezea wananchi huduma hizi kwa kujenga miundombinu, lakini pia kwa kusomesha watumishi, lakini pia kwa kusomesha Watanzania katika eneo hili na kuendelea kuhakikisha kwamba miundombinu ipo na vifaa vipo vya kuweza kuwahudumia Watanzania.
Imekuwa ni semina ambayo kimsingi imetupa mafunzo na mafundisho mengi, na hata wakati mwingine tutapenda kutamani kuendelea kupata semina na mafunzo kama haya ambayo yanafungua pia uelewa.